Siku za hivi karibuni zimekuwa mbaya kwa wapiganaji wa jeshi la Ukraine kufuatia mashambulizi ya vikosi vya Urusi ambavyo vimeonekana kuendelea kusonga mbele kwenye maeneo mbalimbali ya mapigano nchini Ukraine. Siku mbili zilizopita, Ukraine imethibitisha kuwa vikosi vyake vilivyokuwa vimeweka ngome katika mji wa kimkakati wa kiulinzi wa Chasivu Yar wameukimbia mji huo na kurudi nyuma kufuatia majeshi ya Urusi kuwazingira. Makamanda wa kijeshi wa Ukraine wamesema kuwa uamuzi wa kuachia mji huo ulilenga kuhakikisha usalama wa vikundi vya wapiganaji wa zaidi ya brigedi 5 waliokuwa wameweka ngome mjini Chasivu Yar. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipohojiwa na moja ya shirika la kimataifa la habari la Bloomberg amesema kuwa vikosi hivyo vilizidiwa na majeshi ya adui kwa kuwa vilikuwa na uhaba wa silaha na mazingira kutokana na msaada wa Marekani kupelekwa kidogo kidogo na kwa kuchelewa kwa miezi 6. Mji wa Chasivu Yar upo kilomita chache mashariki ya mji wa Bakhmut ambao nao ulichukuliwa na majeshi ya Urusi mwaka jana. Mji huu unatajwa kuwa upo mlimani, eneo ambalo ni la kimkakati kwa mashambulizi ya mizinga ya Ukraine. Kitendo cha mji huo kukaliwa na vikosi vya Urusi itakuwa ni faida kwa majeshi hayo kuweza kuishambulia miji mingine ya Ukraine kwa urahisi kama vile Kostiantynivka, Kramatorsk, Sloviansk na Pokrovsk ambayo ipo uwanda wa chini. Mji huu umeharibiwa vibaya sana na makombora ya Urusi kupelekea wakazi wake wengi kukimbia. Kwa sasa inakadiriwa wakazi waliobaki ni takribani 600, wengi wao wakiwa wazee waliojificha kwenye maandaki kutoka watu 12,000 waliokuwepo wakiishi hapo awali. Imeelezwa kuwa katika kipindi cha tangu Februari mwaka huu, majeshi ya Urusi yamekuwa yakijikita kushambulia miji ya Ukraine iliyopo kwenye miinuko, na hivi karibuni katika mji wa Chasivu Yar wanajeshi zaidi ya 30,000 wa Urusi wametumia makombora makubwa, ndege zisizo na rubani pamoja na askari wa miguu wakitumia mpaka pikipiki kuwafurusha wanajeshi wa Ukraine kwenye maandaki. Inaelezwa kufuatia vikosi hivyo vya Ukraine kuondoka mjini hapo, vikosi vya Urusi bado havijaukalia mji huo wote, kwani kwa sasa vimekuwa vikishambulia wapiganaji wa Ukraine kwa waliopo katika vijiji vinavyozunguka mji huo. Mapigano hayo yanaelezwa kuwa yamesababisha vifo na majeruhi wengi kwa pande zote, japo idadi kamili haijaelezwa na vyanzo mpaka hivi sasa. Duru kutoka Moscow zinadai kuwa baada ya majeshi hayo kuchukua miji mbalimbali katika kipindi cha hivi karibuni, lengo lao la sasa ni kuchukua miji ya New York na Toretsk. Kwa upande mwingine, pia msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani Meja Jenerali Pat Ryder siku ya Julai 2, 2024 alisema kuwa Marekani itaendelea kuisaidia Ukraine mpaka ushindi na kuwa serikali ya nchi hiyo imetangaza msaada mwingine kwa Ukraine wa dola za Kimarekani bilioni 2.3, ni sawa na takribani trilioni 6 kwa fedha ya Tanzania. Ikumbukwe pia hivi karibuni zilichapishwa taarifa na vyombo mbalimbali vya kimataifa kuwa Marekani imeiruhusu kwa siri Ukraine kutumia silaha zake kuishambulia Urusi ndani ya mipaka yake. Kitendo hiki kiliitwa ni kitendo cha uchokozi wa moja kwa moja na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Vita nchini Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi imeshasababisha vifo vya raia zaidi ya 11,000, majeruhi 21,000 na raia takribani milioni 6 kuwa wakimbizi tangu mapigano ya moja kwa moja yalipoanza mwezi Februari 2022. Kwa upande wa wanajeshi wake zaidi ya 70,000 wameuawa. Vita hii pia imesababisha mtikisiko mkubwa wa kiuchumi duniani tangu kuanza kwake, kwani nchi mbili za Ukraine na Urusi ni wazalishaji wakubwa wa chakula na nishati ya mafuta duniani. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.